Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wanaotufuata wakiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena mchana mwema wa siku ya leo dimanche le 11 janvier 2026, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa za mchana wa leo. Kama kawaida, tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea mchana wa leo ni mingi. Tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu teritware ya Masisi ndani ya mwingini wa Kazinga kunaporipotiwa mapigano makali kati ya FARDC na Wazalendo pamoja na waasi wa AFC M23. Ni siku moja baada ya AFC M23 kurenforcer maeneo yake mu teritware ya Masisi pamoja na Walikale. Tutawaambia kuhusu mapigano hayo makali yanayoendeshwa na FARDC na Wazalendo dhidi ya AFC M23 mu ile mungini ya Kazinga, agglomeration ya Kazinga ambayo iko pale mu territoire ya Masisi. Upande mwingine tutawapeleka huko Kalemi kwenye vikosi vipya vya jeshi la Burundi viliwasili huko ili kuendelea kupigana vita wakisaidia FARDC na Wazalendo wakiwapiganisha waasi wa AFC M23. Baada ya presida wa Angola Joao Lourenço kuinvite AFC M23 huko Angola, kuna barua ambayo AFC M23 nayo iliandikia presida wa Angola. Tutawaambia ni kipi ambacho walikiomba ndani ya barua hiyo. Tumewaletea habari mingi tena mbichi kama kawaida. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa nazipata habari zetu zote. Muendelee kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi na kucomment pia na kuzilike habari hizi. Mukumbuke kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ni kujiunga nasi kupitia linki ambayo iko hapo mu description. Gusa pale kwenye titre, chini ya hiyo titre mu description kuko linki yetu, ujiunge kupitia ile linki, na bila shaka kabisa utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Bila kukawia, tufungue ukurasa wetu wa habari ambapo tutawapeleka moja kwa moja mu territoire ya Masisi kwenye mapigano ni makali. Kabla ya kuwaambia kwanza jinsi vita viko, waasi wa AFC M23 kwanza siku ya jana walikuwa wamerenforcer maeneo yao mu territoire ya Masisi na Walikale. Waasi wa AFC M23 waliimarisha ngome zao kwanza kutumia watu na risasi huko Kasopo pamoja na Kazinga, eneo hizi mbili zinazopatikana mu Masisi. Kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani, vikosi hivi vilitoka Nyabiondo na mji wa Masisi, yani Masisi Centre, walipelekwa katika maeneo haya mawili baada ya kujikusanya tena huko Kaanja, kijiji kilichopo kwenye makutano kati ya Kasopo, Kazinga na Kashebere. Kuimarika kwa misimamo hii kunakuja wiki moja baada ya kuanza tena kwa mapigano kati ya waasi na vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na wazalendo katika eneo la Katoi hapo mteritoire toujours ya Masisi, ambapo waasi wamepoteza vijiji kadhaa kwa jeshi la wafuasi. Kuwasili kwa vikosi hivi vya waasi wa AFC M23 katika maeneo haya kunasababisha wasiwasi miongoni mwa mamlaka za kitamaduni za makundi ya Nyamaboko ya kwanza na ya pili katika eneo la Masisi pamoja na Walowa Yungu katika eneo la Walikale, maeneo yaliyoathiriwa vibaya na ukosefu wa usalama unaosababishwa na vita. Mamlaka hizi za kitamaduni zinaogopa kuibuka tena kwa mashambulizi ya waasi katika maeneo haya, hasa yale ambayo yamewachukua watu wengi waliokimbia makazi yao kutokana maeneo ya migogoro. Mkuu wa kundi la Walowa Yungu alitoa wito kwanza kwa FARDC na wazalendo kuwa macho kwa sababu Kulingana na Mwami Bakungu Ipaka Merovin, kuwasili kwa vikosi hivi vya ulinzi kunaonyesha kwamba waasi wanajiandaa kuanzisha upya operation ili kuendelea kuyakamata maeneo walioyapoteza huko, kama maeneo ya Buhimba, maeneo yanayokuwa karibu na Katoi. Zani kwamba mnakumbuka mu semaine passée jinsi walirécupérer maeneo hayo, na baada sasa ya renfort za AFC M23 kuwasili hapo, viongozi wa hapo wakaomba FARDC kukuwa makini kwa sababu mpango wa AFC M23 wanao pale ni kuanza kupigana wakiattaquer FARDC na wazalendo ili wayakomboe maeneo tofauti. Asubuhi ya leo mapema FARDC na wazalendo sasa waliwatangulia waasi hao wa AFC M23 na kuwaattaquer ndani ya Kazinga. Eneo ya Kazinga inapatikana mo territoire ya Masisi, si mbali na maeneo ya nani ya Kaanja, maeneo ya Masisi centre, donc ni quelques kilomètres ukitoka kwenye route hiyo inayotoka Masisi ukielekea Walikale, ukishafika maeneo ya Kaanja kuko sasa njia zinazoelekea huko Kazinga, tofauti na ile route ambayo inaendelea huko Walikale. Kule Kazinga sasa njo kwenye mambo yaliharibika depuis 6 heures du matin, tangu saa 12 za asubuhi mapema huko Kazinga kulisikika mlipuko ya silaha nzito na nyepesi. Vyanzo vyetu vya ndani hapo vinatuambia kwamba wazalendo pamoja na FARDC walishambulia ngome za waasi wa AFC M23 hapo. Milio mikali ya silaha nzito na nyepesi ikasikika katika eneo hilo kwenye mapigano makali yalikuwa yamezuka upya, na hii attaque walifanya siku moja baada ya renfort za AFC M23. Kitu ambacho FARDC na wazalendo wanakifanya pale ni kuzuia mashambulizi kwanza ya wasi wa AFC M23 katika nafasi zao na maeneo yao pale Munyamaboko Premier na Nyamaboko D, kwenye walikuwa wamerécupérer hivi juzi, kwa sababu renfort za AFC M23 kufika pale walikuwa wakiandaa koma waanzishe opération ya kuendelea kuyakamata ingine maeneo hata na kuyakamata tena maeneo ambayo walikuwa wameyapoteza hivi juzi. Sasa FARDC ili kuzuia kabisa mpango huo wa AFC M23, wao waliattaquer wa kwanza kule ili kuwababaikisha, kwa sababu hawa waasi wa AFC M23 hawatapata ile wakati ya kujiandaa vizuri ili waattaquer. Walikuwa wamerenforcer, kilichokuwa kinabaki ni kujiandaa bien, kisha kujiandaa waattaquer wazalendo na FARDC. Sasa wazalendo na FARDC au waliwaattaquer ili kuzuia sasa mpango huo wa AFC M23 wa kuanza kuwashambulia. Na kitu kingine, wakati watu wana attaquer wanakuwaka na wako na avantage sana ya kuweza hata kurécupérer eneo, kwa sababu wao wakati wakisha attaquer wale wengine watadéfendre, wenye walikuwa attaquer watadéfendre, wale wenye waliattaquer déjà wako offensive wakitaka kusonga mbele, inakuwa ka avantage sana kwa sababu wale wakisha shindwa tu kudéfendre déjà, wale wenye waliattaquer wata avancer na warécupérer ile eneo. Donc AFC M23 pale iko mo défense ikidéfendre pale, FARDC le wazalendo wako mo attaque pale kabisa wako na avantage ya kuwa wanaweza hata kurécupérer eneo ya Kazinga. Mapigano ambayo yalianza asubuhi mapema yaliacha wakaaji kubakia ndani ya nyumba zao 6h du matin. Wakaaji walikuwa wakielekea mashambani mwao. Wakati huo huo mambo yakaribika, wakakimbilia misituni. Waliokuwa wakibaki ndani ya nyumba zao papo hapo wakafunga milango wakajificha chini ya kitanda. Hali inaendelea kukua mbaya, wanangojea utulivu upatikane, waweze kutoka huko ambapo wanajificha waendelee na maisha ya kawaida, ila inaonekana kuwa mapigano hayataisha kirahisi hivi, kwa sababu depuis saa 11 asubuhi wangali inapigana mpaka mchana wa leo iko saa 7 kabisa na wako wanapigana. Nasikia ya kwamba ni saa mingi, mapigano hayo yanaweza kufika hata jioni na hata usiku.
Kusimama kwa mapigano inaweza ikatokana na jinsi pande moja inaweza kukuwa na avantage kushindia ingine. Donc pale kabisa mapigano yanaendelea kukua makali kati ya pande mbili. Hapo ni Kazinga njo kwenye mapigano hayo yanaripotiwa. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke huko Kalemi kwenye wanajeshi wapya wa Burundi waliwasili huko kulingana na taarifa iliyotangazwa na media kutoka Burundi ambayo inaitwa SOS. Kwa mjibu wa media hii kutoka Burundi ya SOS Burundi, media hii inasema kwamba wanajeshi hao wa Burundi walitumwa kusaidia vikosi vinavyohusika dhidi ya M23 na kuimarisha usalama katika maeneo yanayoonekana kuwa ya kimkakati haswa katika eneo la Fizi huko Bibokoboko, Pwezero, Milimba pamoja na mkoa wa Tanganyika haswa mji wa Kalemi ambayo ndio chef-lieu ya Tanganyika. Uhamishaji huo ulifanyika kutoka kwa jeshi la wanamaji la Burundi karibu na bandari ya uvuvi ya Rumonge, mji wa kimkakati wa bandari ulioko kusini magharibi mwa Burundi kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika. Kwa mjibu wa vyanzo vya polisi na jeshi, takribani magari 10 ya kijeshi na magari ya usafiri ya kubeba wanajeshi wa Burundi yalihamishwa kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi huu wa kwanza mwaka huu ambao tuko ndani. Harakati hizo zilifanywa hasa usiku saa za mapema ili kuzuia kuonekana. Chanzo cha kijeshi kikizungumza kwa sharti la kutotajwa jina kilieleza kuwa operesheni hii ilitanguliwa na awamu ya kurejesha makwao kwanza wanajeshi wa Kongo ambao walikuwa Burundi. Wakati mji wa Uvira ulikuwa ukikamatwa na waasi wa M23, kuna wanajeshi wa FARDC ambao walikimbiliaka Burundi. Hao wanajeshi sasa nao walirudishwa nchini Kongo kupitia lake Tanganyika, ambapo boti za Burundi njo zenye ziliwasafirisha wanajeshi hao wa FARDC pamoja na wazalendo wenye walikuwa wamekimbilia Burundi. Baada ya kurejeshwa kwa wanajeshi, ndipo sasa operasio ya kuwaleta wanajeshi wapya wa Burundi kupigana vita mashariki mwa nchi ya Kongo huko Mufizi na Mutanganyika ilianzaka. Wanajeshi hao wapya waliwasili Kalemi na wakaelekea mu territoire ya Fizi, wengine wakabakia huko Kalemi ile chef-lieu ya Tanganyika. Hizo habari zilitangazwa na SOS Media ya Burundi. Tuendelee na taarifa zetu tukiwa huko mu province ya Sud Kivu, mu territoire ya Fizi, wazalendo walikataa kabisa kufika kwa bato zozote zinazotoka Uvira zikielekea mu maeneo ambayo yako mu mikono yao, haswa bato zinazoweza kutoka Uvira zikifika swate Mboko, zenye zinatoka Uvira zikielekea Kalemi, zenye zinaweza toka Uvira na kuelekea Makobola haziruhusiwi. Wazalendo wanasema ya kwamba maamuzi hayo ambayo wameyakamata ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama ndani ya maeneo yenye wako ndani. Wanasema kwamba bato zinaweza zikatoka Uvira zinakuja wakionekana kuwa ni wakaaji me, na kuna watu ambao AFC M23 imewaenvoyer wenye watawasaidia kwa kuwapa taarifa wakiwa mu maeneo yenye wako ndani, kwa sababu AFC M23 mu maeneo ambayo inakamataka inapendaka kutumikisha population wa pale, ndio maana wazalendo wanasimamisha kabisa safari zote za kutoka Uvira zikielekea mu maeneo ambayo wako ndani kupitia bato, wakisema kwamba wakaaji wanaweza kutoka Uvira wakifika kule na kumekuja ndani watu ambao wametumwa na AFC M23 wenyewe watakuwa wakipana taarifa za jinsi wazalendo wanajipanga kule. Wazalendo sasa wanakataa kabisa kuwasili kwa bato zinazotoka Uvira kuelekea maeneo ambayo wako ndani. Me bato zinazotoka kwenye wako wakielekea Uvira, wanasema hizo zinaruhusiwa kabisa, hakuna shida. Wanaweza kwenda huko, ila wapendi bato zinazotoka Uvira zifike pale.
Hayo ni maamuzi makali ambayo wazalendo waliyakamata ili kuweza kabisa kuyakontrole bien maeneo ambayo wako ndani bila infiltration yoyote ya AFC M23. Tuwapeleke moja kwa moja mjini Sake. Ndani ya mji wa Sake unaopatikana kilomita chache na mji wa Goma kulifanyika operation ya bouclage, ni taita operation donc ya kuzingira. Wanajeshi wa AFC M23 walifanya msako pale asubuhi ya leo pale Mubambiro. Nadhani ya kwamba watu wengi wanapajua. Msako ilifanyika, vijana wengi walikamatwa, wakina baba wakakamatwa hapo, wote walipelekwa mstade pale Sake ambapo AFC M23 ilianza sasa kuwaomba wote vitambulisho vyao. Operation kama na hizo AFC M23 inapendaka kuzifanya Nyiragongo, Goma na maeneo mengi wanayoyamiliki, wakisema kwamba wako wanapiganisha usalama kidogo. Kuna watu ambao wanajificha ndani wakiwa wanasaidiana na wazalendo uswate na FARDC. Hao watu sasa AFC M23 inawatafutaka pale kwenye wako na ndio maana operation kama na hizo wanazifanyaka mu maeneo tofauti. Waliokamatwa mpaka kwa sasa wangali mstade. AFC M23 iko nafanya uchunguzi kitafuta wale ambao wanasaidianaka na wazalendo na iko na tafuta na wale ambao wanasaidianaka na FARDC puis wafunge, na inawashtumu kuwa ndio ambao wanafanyaka wizi, donc njo wenyewe wanaletaka insécurité mu maeneo ambayo AFC M23 inaongoza. Pale ni mjini Sake kwenye waliokamatwa wangali kabisa kunani kustade pale Goma. Tuendelee na taarifa zetu. Siku ya jana João Lourenço aliinvite viongozi wa AFC M23 huko Angola baada ya siku chache na President Felix Tshisekedi huko Angola. Habari ambazo tulizipata ni ya kwamba João Lourenço aliwaita wale viongozi wa AFC M23 huko Angola ili kuambia namna ya kufanya maongezi na gouvernement ya Congo direct huko Kinshasa. Nadhani hayo tuliyawaambia asubuhi ya leo baada ya wito huo, donc baada ya President João Lourenço kwa invité AFC M23, Bertrand Bisimwa, plutôt Corneille Nangaa, kiongozi wa waasi wa AFC M23 aliandikia presida wa Angola João Lourenço akimuuliza maswali tofauti, ambapo alisema ya kwamba kwanza wanashukuru ikiwa watawaeleza, donc presida wa Angola atawaeleza kama upatanishi wa Qatar, donc nchi ya Qatar itahusishwa na mkati huu wa mkati, na kama ni hivyo, kwa nini, ni kwa jukumu gani, kutokana na ushiriki wake mkuu wa mara kwa mara na wa maamuzi katika mchakato unaoendelea. Kingine walisema kwamba kwa mtazamo wa mkutano unaowezekana kati ya wahusika huko Luanda, tungependa pia kujua katika muktadha huu hali ambayo ingehifadhiwa kwa mchakato wa Doha pamoja na njia zilizotarajiwa za kuitengeneza ili kuepuka kukanushwa kwa siri mafanikio ambayo tayari yamepatikana. Kitu kingine walisema kwamba kwa njia ya kimuundo zaidi mchakato wa mazungumzo umeteseka tangu kuanzishwa kwake kutokana na kuyumba kwa mbinu na taasisi ambayo haikufaa kwa uimarishaji wa mwelekeo wa amani. Mazungumzo yaliyoanzishwa hapo awali huko Nairobi yalihamishiwa Luanda bila mashauriano rasmi na upande wa Kenya wakati mchakato huo ukiendelea. Kwa njia ile ile, wakati majadiliano yaliendelea huko Luanda, uhamisho upya wa mfumo wa mazungumzo kwenda Doha ulifanyika bila taarifa ya awali wala uratibu wa mamlaka ya Angola. Kwa kuongezea, sambamba na mchakato wa Doha, ombi tofauti la usuluhishi wa Amerika liliwasilishwa na Rais Felix Tshisekedi na kuanzisha njia ya ziada ambayo haijaunganishwa rasmi kwenye mfumo uliopo.
Na wakasema kwamba tangu mwanzo wa mifumo tofauti ya majadiliano tumetazama kwa uangalifu mwelekeo unaojirudia wa kuzidisha mapigano, plutôt mipango ya amani karibu na shida moja. Mienendo kama hiyo, wakati haijaelezewa wazi, inaweza kusababisha kuingiliana na wakati mwingine migongano kwa hasara ya uwazi, uthabiti, uendelevu na mwishowe ufanisi wa juhudi. Kama umenifuata vizuri, AFC M23 inapenda kwanza waambie jinsi mambo yatakuwa huko, paske michakato ilikuwa ikifanyika maini ndani ya nchi tofauti, ikikataa wanakwenda hapa, wanakwenda hapa. Leo ilikuwa Doha, encore huko Luanda. Walianza na Qatar, wakasema kwamba wanapenda wajue kama Qatar kabisa itakuwa ikihusishwa na hayo nayo. Donc wanapenda clarification kuhusu hayo. Donc ile lettre ya AFC M23 ku João Lourenço wanapenda wajue kabisa mengi kuhusu nani ile maongezi ambayo watayafanya kule. Donc wanapenda President João Lourenço wa Angola awaeleweshe vizuri kuhusu maongezi ambayo yatafanyika huko. Asante, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea mchana wa leo. Nawashukuru sana na waomba pia kuendelea kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi, kuendelea kusubscribe. Merci beaucoup.